Kiwango cha wanawake kikiathiriwa zaidi, ambapo wanawake ndio wamechukua asilimia kubwa zaidi ambayo ni asilimia 40 kutokana na takwimu ambazo zimetolewa na mashirika mbalimbali za kiserikali na yasiyo ya kiserikali. Mtazamaji, na kabla tuzamie ndani maswala kama haya, tuna nafasi ya kujadili maswala ambayo yameibuka wiki jana, ambapo kumepelekea msururu wa mengi ambayo yametokea na matukio ya wiki nzima ya wiki jana. Na labda tukiguzia wikendi hii, mtazamaji, ni kwamba tumeweza kuangalia viongozi wa ngazi za juu wakisutana hapa na pale kuhusiana na gharama za juu kupanda kwa maisha, na pia kuonekana Raila akisutwa pamoja na Rais William Ruto kwa utendakazi wake, huku wengi wakitoa hisia zao mseto kuhusiana na utendakazi, mtazamaji. Lakini mengi zaidi ni kwamba tumekuandalia kwenye runinga hii ya EBN masaa kama haya hadi mwendo wa saa 6:30 kwenye gatuzi langu. Lakini tukianza kabisa, mtazamaji, tuanze na baadhi ya matukio yaliyotokea wiki jana katika jamii za wafugaji. Kaunti ya Narok na Kajiado wameelezea hofu yao ya kuongezeka kwa visa vya ukeketaji kwa watoto wa kike. Na kulingana na wanaharakati hao, kukithiri kwa visa hivyo vya kutelekeza na kutekeleza tamaduni hizo potovu vinatishia pakubwa masomo ya watoto wa jinsia ya kike. Mwanaharakati Evelyn Wanakola, ambaye amekuwa mstari wa mbele kuwaokoa watoto wa kike kutoka kwa dhuluma hizo, ametaka juhudi zaidi kuwekwa katika kuhamasisha jamii kuhusu athari za ukeketaji pamoja na kutoa misaada kwa wale walio katika hatari za kukeketwa kwenye jamii hizo za wafugaji. Hebu tupate taswira hiyo wiki jana yaliyokuwa yametokea.
Organization was registered in 2011, some years ago, and I've seen this organization grow from one child to now over 1,000 children, especially girls from the two counties, Kajiado and Narok counties. It's a dream come true to me, a dream that I pursued, a dream that costed a lot of struggle, patience, perseverance, and today I'm glad to have had several girls who have achieved their goals. Girls who wished to be professionals, and they are out there now. I can at least count 75 girls who are bursars, they are accountants, they are working in other non-governmental organizations. And these are dreams that I am happy when I see they have come true. Today, we are here for a conference. We have an annual conference every year. Every December, we gather these young children to teach them, to mentor them. Because above education, beyond education, we want to see character in them, good character. Because when we support them through education and we are not considering their character, we might just support boys and girls who in the future will not have good character.
And forget to mention that we have a few girls, maybe a year or two, who joined in the program. And the most exciting thing is the results of the KCPE. Seeing a girl, more than 5 girls getting over 4 or 6 going upwards, it is something that is very thrilling. Some of those girls right now don't know whether they are going to join Form 1. And it is my prayer, oh my earnest prayer, that you can even just decide to sponsor one of those girls. They have done so well, and they are just depending on any well-wisher.
I did my KCPE this year and I got 375 marks. I'm really appreciating. Haikukuwa a very, ilikuwa a tough journey.
Na mtazamaji, ni visa ambavyo vimekuwa vikikithiri katika jamii za wafugaji, na ambapo hii leo, mtazamaji, kama nilivyokuambia awali, ni kwamba leo tutakuwa tukizungumzia dhuluma za kijinsia humo nchini, hususan kwenye kaunti, mtazamaji. Na tukisonga mbele na taarifa hususan kama hiyo sawia, ni kwamba katika juhudi za kukomesha dhuluma za kijinsia humo nchini, kwenye kaunti ya Kirinyaga kukiadhimishwa kwa siku 16 za hamasisho dhidi ya dhuluma za kijinsia humo nchini, viongozi na wakazi wanaharakati walikongamana kutoa hisia zao kuhusu athari za dhuluma hizo. Viongozi kaunti ya Kirinyaga wametoa hisia za hofu wakidai kuwa visa hivyo vimekithiri kwa kiasi kikubwa, huku wananchi wakihimizwa kuripoti kesi zozote kuhusu dhuluma ili kuwezesha mamlaka husika kuchukua hatua za Kinadhamu na haki.
Celebrating the 16 days of activism against gender-based violence. The campaign on 16 days of activism against GBV is very important period in our events calendar and proves that we are united with the rest of the world in combating the scourge. The theme of today's theme is Unite, Invest to prevent violence against women and girls. For many years, women and girls have been facing oppression and injustice in this country. They have been harassed in their homes, at workplaces, and were not even safe in their communities. We have made huge strides over the years, and now women and girls have a voice in the society. The achievement of this milestone can be attributed to many factors.
Na kwingineko, mtazamaji, visa vya unajisi vimetajwa kuchangia sana mimba za mapema katika kaunti ya Migori kutokana na kesi ambazo zimekuwa zikiripotiwa kufikia mwishoni mwa mwezi huu. Kesi hizo zimechochewa kutokana na dhuluma za kingono ikifikia asilimia 19 ndani ya kaunti hiyo katika eneo bunge la Uriri ambapo limeathirika pakubwa, kulingana na mkuu wa afya Seth Mideyo, kwa kuchangiwa kwa kubalehe kwa wasichana sawia na eneo la West Kanyamkago. Viongozi wa maeneo hayo wamesema kuwa wameweka mikakati kuhakikisha kuwa hakuna vitendo hivi ambavyo vinaathiri wasichana wengi kaunti hiyo, wakitaja mamlaka husika iko imara kuhakikisha kuwa visa hivyo havitokei kamwe.
Gender-based violence then translates to high numbers of teenage pregnancies, and particularly in Uriri sub-county. Uriri sub-county, we are at 18% in terms of adolescent pregnancies, and that is not so high against the county prevalence, which is at 19%.
As an organization, we work in the communities, both in Kakra Ward and West Kanyamkago Ward, and we sensitize community to be aware of the gender issues that are affecting the community at large.
We are very much aware of the cases that are reported, especially from West Kanyamkago, and we are working hand in hand with the chiefs to make sure that
Ni kwamba mtazamaji, eneo la Uriri na Kanyamkago visa vya unajisi vimezidi kuripotiwa maeneo hayo, na viongozi wa maeneo hayo, mtazamaji, wamezidi kutoa wito kwa wakazi kushughulikia masuala hayo na kuzungumzia kwa wasichana ambao wamebalehe kutokana na unajisi huo. Na tukisonga mbele, kiongozi wa chama cha NARC Kenya Martha Karua wiki jana akihutubia wanahabari alikana madai ya kuwa ripoti ya kamati ya mazungumzo ya kitaifa NADCO kuwa haijashughulikia masuala muhimu kuwahusu Wakenya, ikiwemo gharama ya maisha, ukaguzi wa uchaguzi wa mwaka 2022 na heshima ya vyama vya kisiasa na demokrasia ya vyama vingi humo nchini. Karua alisema mrengo wa Azimio ulijitahidi vilivyo kuyashughulikia masuala hayo muhimu kwa Wakenya, lakini ulikuwa wajibu wa pande zote mbili za upinzani na serikali kuu kuhakikisha kuwa hilo linatekelezwa.
While concluding on the NADCO report, we want to say it has nothing to alleviate the suffering of citizens, but it offers goodies to the leadership. This is totally unacceptable. It is a fraud upon Kenyans. It should be frowned upon and totally rejected. That is the verdict of NARC Kenya. It is a distracting national smokescreen.
Yes.
We are aware that some of our partners may see some good in it. But we say this. One, unfortunately, the findings confirm that the committee was formed by the unwilling, that is the Kenya Kwanza, and was intended to buy time. We remain an integral part of the Azimio coalition, which is a democratic coalition with room for divergent views. Therefore, NARC Kenya boldly presents its views and unapologetically so.
Na kwingineko, kiongozi wa chama cha DAP Kenya Eugene Wamalwa ameisuta serikali ya Kenya Kwanza kwa kupanda kwa gharama ya maisha, huku akiyakosoa madai ya kuwa bei ya mafuta imepanda inachochewa na vita vya Israeli na Upalestina. Wamalwa amesema kuwa serikali inapuuzilia swala hilo muhimu linalowaumiza Wakenya, akiongeza kuwa juhudi za mazungumzo ya uwiano yaliyolenga kushinikiza kuhusishwa kunradhi kwa gharama ya maisha zilionekana kutozaa matunda kwenye kamati hiyo.
Sababu ati watu wanapigana Israel ama Palestine ni sababu ya ushuru wa Zakayo. Ushuru umeenda juu zaidi, wame double VAT on fuel, ndio sababu mafuta yako juu Kenya kuliko Tanzania. Dunia yote, the crude oil prices are at the lowest, $69 per barrel. Why is it that in Kenya fuel prices are not coming down? Watoto wetu wa bodaboda wanaumia, watu wote wanaumia, ni kwa sababu ya ushuru wa Zakayo. So mambo yetu ni matatu, nikimalizia. Sisi tumeambia Bwana Zakayo, sababu hata yule Zakayo wa Biblia, si Yesu alipomwambia ashuke, si alishuka jamani? Lakini huyu Zakayo wa Kenya tumemwambia shukisha bei ya mafuta, bei ya vyakula, Zakayo amekataa. Tumeambia Zakayo ashuke kwa mti, Zakayo amekataa. Sasa kama amekataa kushukisha vyakula, amekataa kushuka kwa mti, watu wa Kamoto, tufanyeje huyu Zakayo jamani? Tufanyeje? Sema kwa sauti Zakayo, sikia, tufanyeje? Tukate miti? Tuangushe Zakayo? Basi mtayarishe shoka, na tunashukuru tuna shoka kali hapa inaitwa Bwana Namisi. Twende kazi. Our country is in a mess. Whether it's in the education sector, integrity ya mitihani yetu now is being questioned. Whether it's the health sector, kuna shida. Ikija kwa
Na mtazamaji, Baraza la Kitaifa la Makanisa nchini halikuachwa nyuma. NCCK limetaka serikali kupunguza ushuru na kupunguza matumizi ya ubadhirifu wa fedha, kwani uchumi wa taifa unazidi kudidimia zaidi. NCCK pia imepinga vikali harakati za serikali za kurejesha nyadhifa za makatibu wakuu wa wizara zilizopigwa marufuku na mahakama. Kulingana na katibu mkuu wa baraza hilo Askofu Chris Kinyanjui, serikali haifai kuzirejesha nyadhifa hizo wakati huu ambapo taifa linapitia hali ngumu ya kiuchumi, na kulitaka bunge la kitaifa kusimamisha mchakato wa kuzingatia mswada wa sheria za kitaifa za utawala ya sheria za serikali za kitaifa.
Yes, for Treasury said that Kenya is broke. I think all Kenyans understand what that means, and if his report is indeed true and that Kenya is broke, then all Kenyans need to be informed properly and to be consulted on how they are going to work towards saving their country from becoming insolvent. That's what we call it. However, we appreciate the measures that the national government has put in place and the National Treasury. We have seen some of the measures adopted by Parliament in terms of bills and laws. And it is time for all of us as Kenyans, because we are the sovereign of this country, to all gather together. The economy is too important and so sacred to be left only to the bureaucrats in Treasury. So the budget of Kenya should not go beyond 2 trillion. But we have a very big budget that is financed through borrowing. And then we have also said excessive borrowing that is not in accordance with the law, that is not oversighted by Parliament, who are the representative, we still believe that there is no taxation without representation. So we must live within our means, and we must stop the theft, and we must all work together. Not just, this is not a responsibility of National Treasury, it's a responsibility of every Kenyan to save our country and to make sure that the little money that we are raising through taxes does not end up in pockets of a few.
Na mtazamaji, tukisonga mbele, wiki jana kumekuwa vuta ni kuvute baina ya bunge la kitaifa ambapo Rais William Ruto aliweza kuhutubia wabunge kwenye hazina ya serikali ya kitaifa ya maendeleo CDF, ambapo wabunge hao walitoa hisia zao kucheleweshwa kwa kutolewa kwa fedha hizo kabla ya shule kufunguliwa Januari mwaka kesho. Haya yanajiri baada ya wabunge kusababisha vurugu bungeni na kukatiza kikao cha bunge wakitaja swala la kucheleweshwa kwa fedha hizo. Aidha, Rais William Ruto amewahakikishia wabunge hao kuwa serikali itahakikisha kuwa kuna rasilimali za kutosha kuhakikisha watoto wataenda shuleni mapema mwaka ujao. Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu alizidisha kwa kusema kuwa wanafunzi wenye mahitaji watapokea fedha hizo kwa wakati kuepuka kutofika shuleni Januari.
PS for Treasury said that Kenya is broke. I think all Kenyans understand what that means, and if his report is indeed true and that Kenya is broke, then all Kenyans need to be informed properly and to be consulted.
Don't worry. The money for you to disburse for bursaries in January will be in the account before the schools open. So you don't have to. I know there was like a small riot the other day. And Osoro ran into trouble with some people. Yeah, so, but I want to assure members that we will make sure that there are resources for our children to go to school. That is not negotiable. We will stop other items, we will manage our resources so that we can do that.
So we want to assure even those coming from poor backgrounds that there is opportunity under your government and they will for sure be able to complete their studies, Your Excellency. We thank the Member of Parliament, Your Excellency, for this initiative, because we have only seen this in the big companies.
Your Excellency, 60 to 70% of the beneficiaries of our foundation are either complete orphans, children who don't have both a mother and a father, or partial orphans who don't have one parent, and the rest are from extremely vulnerable backgrounds.
Na katika kaunti ya Mombasa, ili kukabiliana na ugaidi, bunge la Mombasa liliandaa kongamano na mamlaka ya serikali ya juu ya maendeleo IGAD. Kongamano hilo linalenga kutoa suluhu dhidi ya wanawake wanaojiunga na ugaidi. Aidha, mikakati kabambe kama vile kuundwa kwa sheria inayolenga kukabiliana na ugaidi na itikadi kali miongoni mwa wanawake. Hata hivyo, viongozi hao wamekiri kuwa kwa muda mrefu wanawake wamedaiwa kujihusisha na ugaidi, hatua ambazo zikiundwa sheria hiyo itawasaidia pakubwa katika vita dhidi ya ugaidi.
Looking at how do we ourselves work together as a region and be able to deal with this threat that is transnational in nature, and therefore we are able to put in legal frameworks that are regional in nature and are able to support us as a region.
And see where we can be able to improve our respective legislation in our respective countries.
How they can be better prepared and have the laws in place that will also protect them. We've also been informed that women are not only affected by violent extremism, but also there've been women in participating.
Reasons, perhaps when we see it and analyze, is that some women are frustrated economically and they are wooed to join extremism, and they are promised big positions that once they come and take over governments, they will be given positions. And two, when they are frustrated and their children are frustrated, especially unemployment, they end up going into extremism, thinking that when they come back, their children will be employed. So
terrorism with gender, we governments, when they design policies, when they design laws about extremism, about terrorism, they have to attach it with gender because it damages family, it damages women and her children. So the only solution is government has to be careful in designing laws, and MPs also, parliamentarians, we have to be careful.
Is going on.
We developed a lot of strategies, I mean plans, strategic plans, security strategic plans for the security institutions, and they are implementing that plan.
The legislators, the parliamentarians have a critical role in allocating resources, and some of the challenges we are dealing with require huge resources, not only to the security organs that are dealing with these threats, but also to the citizens. The marginalized areas require resources to be allocated there.
Na mtazamaji, hayo yamekuwa matukio ya wiki nzima ambayo yametokea wiki jana kuhusiana na mambo mengi ambayo yametukia na wikendi. Na zaidi ya yote mtazamaji, twende pumziko fupi. Tutakaporejelea tutakuwa tukizungumza dhuluma dhidi ya madhuluma za kijinsia haswa kwa wanawake na wanaume kwa ujumla kwa asilimia kubwa. Kuhusiana na huyo, tutakuwa na mchakato wa kuzungumza tukiwa naye mtetezi wa haki za kibinadamu na mwanahabari ambaye ni Ann Mwaiki, atakuwa nasi baada ya pumziko fupi. Usiende mbali mtazamaji.
Walisema mnywa maji kwa mkono mmoja,
kiu yake i pale pale. Ndiposa tumekuletea wewe mtazamaji wetu
mkono mwingine ili kukata kiu yako na ari yako ya ufahamu.
Naam, ngoma imechezwa mtazamaji, basi hatuna budi kulisakata na kukuletea wewe ufahamu wa kaunti yako,
tukiangazia masuala ya siasa na uongozi,
jamii na itikadi,
maendeleo na changamoto katika kaunti yako. Ungana nami Belinda William kwenye makala ya Gatuzi Langu kila siku ya Jumatatu saa 5:30 hadi saa 6:30.
nami Emmanuel Marwa
Through the morning rush and the buzz, find a voice you can trust, a voice of reason, a voice of direction, and a voice of hope.
Good morning. Welcome to the Morning Live. I'm Cynthia Nanjala.
And I'm Sammy Adika. Rise and shine, folks. We hope you are ready for an energizing start to your day.
Absolutely. We are here to bring you the latest headlines and trending news stories from the world of politics,
business and finance, health and lifestyle,
agriculture and sports.
So grab your coffee, sit back and get ready for a fantastic morning of engaging discussions and news segments.
Join us through our social media handles, hashtag The Morning Live. This is Morning Live, exclusively on EBN TV.
In a fast-paced world filled with distractions, it's easy to lose sight of what truly matters: your relationship with God. Every Tuesday and Thursday, we take you on a transformative journey of building your faith, without which it's impossible to please God. A journey of introspection and discovery of who you are in Christ Jesus.
For you to walk with God, you should not crumble when you come under pressure. Kama umeokoka, sema umeokoka mpaka mbele ya president, mpaka mbele ya chief justice, mpaka mbele ya kila mtu. Hiyo ndio kuokoka ya ukweli. Kuokoka ya ukweli.
Enjoy a faith-filled environment of worship and ministry of the Word every Tuesday and Thursdays from 9 a.m. with Reverend Felix Kevoy, exclusively on EBN TV.
That is the word of the Lord today.
Na mtazamaji, karibu tena baada ya pumziko fupi, na kama nilivyokuambia mapema kabla hatujazingatia maswala ambayo yalikuwa yameibuka wiki jana, ni kwamba leo tutakuwa tukizungumzia maswala ya dhuluma za kijinsia humu nchini na kwenye kaunti. Na hii leo tumefanikiwa kupata mwanaharakati na mwanahabari mahususi ambaye ni mweledi wa maswala haya ya dhuluma za kijinsia. Ni vyema aweze kujitambulisha kabla hatujaendelea. Karibu sana katika studio zetu, labda ungependa kujitambulisha kwa watazamaji.
Asante sana. Kwa majina naitwa Ann Mwaiki na mimi ni mwanahabari na pia mimi ni mtetezi wa haki za kibinadamu hasa masuala ya kijinsia ambalo nafanya na Elewa Dada Initiative.
Oh.
Yeah.
Karibu sana kwenye studio zetu. Kuna mengi ambayo tumekuwa tukizungumzia maswala mbalimbali kuhusiana na sekta hii, na japo kwamba kuna mamlaka husika za haki za kibinadamu ambapo zimekuwa zikichangia saa kusukuma kesi za dhuluma za kijinsia humu nchini.
Naam.
Lakini kulingana na kituo cha elimu na uhamasishaji wa haki nchini CREW imesema kwamba imepokea kesi zaidi 3762 za unyanyasaji wa kijinsia humu nchini kwa mwaka 2022. Kufikia sasa hivi kiwango kimeonekana kuongezeka zaidi. Sasa wanatarajia viwango hivyo viweze kuongezeka mpaka asilimia zaidi ya 40. Na ukiangalia kwenye kesi hizo kesi 2985 ni kesi ambazo zilikuwa za wanawake, huku kesi 777 zimekuwa ni kesi za wanaume.
Naam. Naam. Wanaume.
So kwenye swala hili ambalo sasa tumekuja kwenye aina mbalimbali za dhuluma za kijinsia ambavyo wanaume pia hupata na wanawake pia. Kuna baadhi ya dhuluma hizi zinaathiri watu. Labda kama mwanaharakati, mwanahabari kwenye masuala haya na mweledi, labda kwenye swala la dhuluma za kijinsia, labda dhuluma za kijinsia huwa wengi wana wazo la wanawake sana, lakini labda pia uguzie swala la wanaume kabla ya hatujasonga mbele.
Naam. Naam, kusema kweli ni kuwa hizi dhulma huwa zinaweza kufanyika kwa wanawake na pia kwa wanaume. Ni kwa sababu idadi kubwa inafanyika kwa wanawake, ndio maana unapata ya kuwa mtu akisikia dhulma ya kijinsia, jambo ambalo linaingia kwa akili ni wanawake, lakini pia linafanyika kwa wanaume.
Yeah. Yeah.
Kwa mfano, kuna wanaume ambao pia wanachapwa na bibi zao. Hii ni tukiongelelea kama the physical violence. Unapata domestic violence, mwenye anachapwa ni nani? Ni mwanaume.
Ni mwanamke, ni mwanaume.
Ni mwanaume. Kwa hivyo hapa pia tutasema ya kuwa hatuwezi tukasema kila saa ni wanawake wanaathiriwa na hizi visa. Na pia kimawazo ama kihisia, wanaume wanaathiriwa na haya maswala. Kwa mfano, unapata ya kuwa mwanaume anatakikana a provide kila saa. Hakuna ambaye anajali kuwa either uchumi ni mbaya ama kuna shida ya kifedha, mwanaume bado anatakikana provide. Na tukiendelea hivyo unapata ya kuwa wanaume wanapatwa na ile depression, hiyo ni kama the psychological effect sasa, na wanawake pia wanaendelea kutarajia wanaume wao katika hizi changamoto zote, wanatarajia kuwa wanaume waendelee kuprovide kila kitu ingawa uchumi ni mbaya. Kwa hivyo hiyo ndiyo mifano ya masuala ambayo yanaathiri wanaume kijinsia. Naam.
Kweli kabisa, hiyo ni wazo nzuri. Na ukiangalia kwenye mahusiano haya ya majumbani ambayo yanaathiri sana, ni kwamba viongozi wengi wamefumbia macho kuhusiana na mamlaka husika, wamefumbia macho swala hili, ni wachache tu. Na unapata kwamba sheria ambayo imewekwa kwenye kifungu cha katiba 28 kinasema kwamba kila mtu ana hadhi ya asili na haki za kulindwa dhidi ya dhuluma za kijinsia.
Naam.
Na unapata kwamba baadhi yao sheria hiyo haiwalindi, na ukiangalia mahakama zimechelewesha kusuluhisha kesi hizo.
Naam. Ndio.
Labda wengi wamechukulia hatua za kifupi kwenda kwenye majumbani na kuzungumzia. Unapata msichana alibakwa, sasa jamii hii na jamii hii zinakuja pamoja kusuluhisha. So unapata kwamba sheria hiyo haijafuatwa kulingana na katiba ili waweze kupeleka mamlaka husika kama mahakama iweze kutatua kesi hizo.
Ndio. Naam.
Labda kama nyinyi wanaharakati pia na wataalamu hususan kwenye masuala ya dhuluma hizi, mna hatua zipi ambazo umeweka?
Jambo moja ambalo tunafanya ni kuhakikisha kuwa wanawake na wasichana wanajua haki zao kama wanawake na Iwapo jambo kama hilo la dhulma ya kijinsia itatokea, wataweza kujua hii ni dhulma na tunafaa tufuate mkondo huu kuweza kupata haki yetu. Na pia tuna sensitize waweze kuavoid hii mambo ya kuketi kusema tunaenda kusuluhisha nyumbani, ile ya maongezi. Tunaweza kuwaelezea kuwa iwapo haushtaki mtu na unakubali pengine mnalipwa kifedha ama mnakubaliana kama kifamilia, haujaweza kusaidia msichana mwingine.
Kweli.
Kwa sababu huyu mtu maanake hajaweza kupata ile punishment ambayo inafaa kwa tendo hilo, huenda akafanyia mtu mwingine jambo kama hilo. Na hilo ndio maana tunajaribu sana kusensitize watu waweze kutoka kwa zile mambo ya kitambo ya kusema tutaketi tusuluhishe.
Zile za tamaduni pia.
Ndio.
Ni kweli kabisa. Na nadhani mtazamaji, tutakapo twende pumziko fupi, alafu tutakaporejelea tuangazie maswala sasa kwenye maswali muhimu ambayo yanaguzia ngazi za juu, pia yanaguzia mahakama, yanaguzia na haki za kibinadamu, ili tuweze kuchambua kirahisi zaidi. Na kabla hatujaenda mbali mtazamaji, twende pumziko fupi, tutakaporejea tutakuwa tukizungumzia maswali muhimu kama haya.
Through the morning rush and the buzz, find a voice you can trust, a voice of reason, a voice of direction, and a voice of hope.
Good morning. Welcome to the Morning Live. I'm Cynthia Nanjala.
And I'm Sami Adika. Rise and shine, folks. We hope you are ready for an energizing start to your day.
Absolutely. We are here to bring you the latest headlines and trending news stories from the world of politics,
business and finance, health and lifestyle,
agriculture and sports.
So grab your coffee, sit back and get ready for a fantastic morning of engaging discussions and news segments.
Join us through our social media handles, hashtag The Morning Live. This is Morning Live, exclusively on EBN TV.
Na mtazamaji, karibu tena, na tukisonga mbele, karibu sana Ann Mwaiki kwa studio zetu tena mara nyingine. Ni kwamba sasa tunaenda kuzungumzia maswala hususan ambao ni mengi ambayo wengi wamezidi kufuatilia kwenye Facebook yetu, kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kwanza kabisa, hebu tuelezee ni nini husababisha dhuluma hizi kutokea kwa jamii?
Mambo ni mengi ambayo yamekuwa yanasababisha na pia kuleta kuongezeka kwa visa vya dhulma ya kijinsia. Na mojawapo ni ufukara. Ufukara ama matatizo ya kifedha. Tukiangalia kama taifa letu liko katika ile category ya developing country.
Ya, kweli.
Na kwa hivyo asilimia kubwa ya watu wako na matatizo ya kifedha, ya kiuchumi, na hiyo inachangia kwa moja wale ambao wanalazimisha wasichana wakaweze kuolewa mapema, ambao ni namna moja ya dhulma, ni matatizo ya kifedha. Mtu anaona kwamba niko na msichana na kwa maana huu msichana nikimpeana naweza nikapata pesa.
Mali.
Hiyo ni kama njia moja. Kwa hivyo msichana ni kama ni investment.
Kweli.
Unampeana alafu sasa ataletewa fedha na pia ataweza kuendelea kupata usaidizi kutoka kwa wale in-laws, wale mashemeji wenye atapata. Kwa hivyo matatizo ya kifedha pia inalazimisha pia wanawake wakaweze kutegemea njia mbadala za Kuweza kudhibiti hiyo ufukara. Kwa mfano, kama ako na shida ya kazi ama kifedha, anaweza akafanya mambo ambayo hayafai.
Hayafai ndio kupata riziki.
Ya, ndio kupata riziki. Na hiyo tatizo la kifedha hasa linachangia sana. Na jambo ambalo hatuwezi tukasahau na ambalo tunapigana nalo sana ni mila.
Mila.
Mila, tamaduni na zile itikadi ambazo hasa zinawafanya wanawake wakae ni kama ni vifaa, ni vifaa. Kwa hivyo mwanamke akisemekana anafaa kuwe mpole, mwanamke anafaa ye kazi yake ni kuambiwa. Kwa hivyo hapo ndio wanaume wanapata nguvu, na unapata ya kwamba hata anaweza akachapwa, na pia anafaa aregulatiwe. Wale ambao wanafanya ukeketaji kwa mfano, kuna mila ambayo inasema wanawake lazima wakuwe controlled. Ndio maana unapata ya kwamba wanakeketwa, ndio hata sexuality yao ikuwe inaweza kuwa regulated. Wana imani ya kwamba usipokeketwa unakuwa na ile hari ya juu. Kwa hivyo wanaenda wanapunguza hiyo hari kwa njia ya ukeketaji. Hizo ni baadhi ya mila ambazo sana sana zinachangia na zinaleta kuongezeka kwa visa hivi. Na pia tusisahau migogoro ama vita. Unakumbuka kama ukiangalia ripoti ya 2017, 20, sorry, 2007 post election, utapata ya kuwa kuna visa za ubakaji.
Seven, yeah. Kabisa.
Ya, hiyo ni dhulma. Kwa hivyo wakati ambapo hakuna usalama, wanawake wanakuwa vulnerable pia, na unapata ya kuwa hizo visa zinaongezeka. Hizo tu ni baadhi ya mambo ambayo yanachangia. Yeah.
Ukipata kwamba taasisi humu nchini mbalimbali zimeorodhesha kwamba asilimia 40 zaidi ni wanawake ambao wameathirika pakubwa kutokana na dhuluma hizi za kijinsia. Labda kama shirika, kama mtetezi wa haki za kibinadamu, ni dhuluma hizi kweli ni tofauti na wanaume? Ni kwamba wanawake ndio tu ambao wanaegemezewa kwamba ni dhuluma hizi ndo zinawaathiri zaidi, ama pia wanaume? Unajua hapo imeleta mchakato ambao wengi hawajaelewa vizuri, kwa sababu pia unapata wanaume wanasema pia na sisi tunadhulumiwa. Labda unaweza tofautisha vipi hapo?
Ni kweli tukisema ya kwamba wanaume pia wanadhulumiwa, tunasema ukweli. Kwa hivyo wanaume wanadhulumiwa, wanawake wanadhulumiwa. Lakini tukiangalia visa kama hii statistics ya CREW Kenya, utaona ya kwamba more than 70% ya hizo visa zimeaffect wanawake.
Kweli.
Lakini pia tukiangalia kwa jicho lingine la ndani, ama lile tunaita jicho la tatu, utapata ya kuwa huenda visa vinatoshana, lakini wanaume hawaripoti kwa sababu ya ile stigma. Unaonekana ni kama wewe ukiripoti bibi yako anakupiga, unakuwa ni kama umekuwa mwanaume less. Unaona? Kwa hivyo hizo ndio baadhi ya factors ambazo tunafaa pia kuangalia. Huenda visa vimetokea, lakini tukisema sana sana ni wanawake, tunaangalia visa ambavyo vimeripotiwa na ambavyo zaidi ni vya wanawake. Naam.
Na ukiangalia wiki mbili zilizopita kulianzishwa na mchakato wa kuanzisha kampeni dhidi ya dhuluma za kijinsia ambayo imeenda mpaka wiki jana ndo walikuwa wanamalizia siku hizo. Na baadhi ya maneno ambayo wametoa na majibu na utafiti wao ni kwamba dhuluma hizi hutokana na huathiri sana wasichana ama wanawake hususan kwa ujumla. Lakini ni kwamba wamejaribu kuweka mikakati ambayo jamii zinatofautiana na sheria. Sababu unapata kwamba sheria ipo imewekwa, lakini mtu anaogopa kwenda kwenye sheria. Anakuja kufanya suluhu, anasuluhisha kijamii, anasuluhisha ile jamii tu inaitwa, inaambiwa tufanye hivi na hivi, tumalizane na hiyo. Labda kwenye sheria hii mmeweka mikakati gani kuhusiana na tamaduni ama jamii kusuluhisha ama sheria ya mahakama?
Kwa sasa tuna encourage watu waweze kutumia sheria ya mahakama, ingawa tunaelewa kuwa Kenya kuna shida moja ambayo ni kuna shida to the justice. Watu wamekosa shida na the justice system. Kwa hivyo mara mingi wale watu ambao wanaenda kusuluhisha nyumbani ni wale wanaona afadhali tukalie chini, huu mtu aambiwe, huyu aridhike, tumalize hii maneno, kwa sababu tukienda kuripoti tutaenda hili jambo litaweza kusukuma kwa hata miaka 10.
Kweli.
Na pia kutoa ile ni evidence, unaona kama hauna uwezo wa kifedha kutafuta lawyer, inaweza kuwa ni ngumu kufuata justice system, na hizo ndio baadhi ya changamoto ambazo watu wanakutana nao. Hata hivyo Tuna encourage watu wafuate the justice system kwa sababu hiyo ndio inazingatia mambo ambayo yamewekwa kwenye katiba kuhusu haki za kibinadamu. Naam.
Ni kweli kabisa. Unapata kwamba sasa tukiingilia kwenye ukeketaji, ni swala ambalo limekuwa donda sugu katika jamii za wafugaji ambapo wameendeleza hii mambo na tohara na ukeketaji kwa wasichana.
Naam. Naam.
Labda kwa swala hilo, hizi jamii ni kwamba serikali inajua, mashirika mbalimbali yasiyo ya kiserikali na yaliyo ya kiserikali yanajua, lakini bado hatua ambazo tumetarajia zichukuliwe bado mpaka sasa hivi wanaendelea kukeketa.
Ndio. Ndio.
Labda kwenye swala hili, kwenye hatua hizi za kampeni, mmefanya utafiti gani kuhakikisha kwamba mmeweza kuondoa utamaduni huo kwenye jamii hizi?
Kwanza tumepata ya kuwa njia ambayo itaweza kufanya kazi ni kuwa na maongezi na kama ni wale wazee wa hizo jamii.
Wa hizo jamii.
Naam, kwa sababu unaona ukiweza kutumia force mara mingi kwa hizi vitu, wanaweza wakageuka na wanaanza kuwa sasa ni kama ndio wanakataa zaidi, wanakuwa resistant. Kwa hivyo jambo ambalo tumeweza kuona ni kuwa itabidi tuingie huko ndani na tukae na hao wazee ili tuweze kuhakikisha tumewaelezea na tumewaambia kwa upole ili tuweze kukubaliana.
Assistant.
Lakini hata hivyo ambaye atakiuka, sasa hapo ndio sheria ni lazima ingililie. Kwa sababu kusema kweli kuna haja ya kubadilika kwa hizi mila, ndio tuweze kuzuia hizi kesi. Ndio.
Unapata kwamba wazazi wengi wanashindwa kutamka kwamba msichana wangu alibakwa, kijana wangu alibakwa, ama kuna maslahi ambayo ama dhuluma nyingi ambazo zimetokea kwa familia.
Ndio.
So unapata kwamba ni vigumu, lakini kuna jambo ambalo linamkeketa, linamkera sana kunradhi, linamkera sana kwa undani.
Ndio.
So labda kwako, kwa jinsia gani ambayo labda nyinyi mnafanya utafiti kugundua kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanapata dhuluma hizi, ambao wanakumbwa na dhuluma hizi, mtajuaje kutokana na utafiti wenu ili kuwaokoa kutoka kwenye dhuluma hizo?
Njia moja ni kuweza kutengeneza vikundi za wanawake ama zile tunaita safe space, ama za wanaume pia safe space.
Kweli. Ehe.
Hiyo ni maana ya kuwa mtu anaweza enda pale ukaongelea masuala yako bila kuogopa na bila kusema utaweza ambia huyu polisi.
Aha. Kweli.
Unajua mara mingi kama huyo uko nyumbani ni polisi.
Ehe.
Kuna wale hata wanaambia polisi, polisi anamwambia hiyo mambo ya nyumbani endeni tummalize.
Malize.
Ama anaambia watu wengine. Unajua kuna ile uoga ya kuwa nikishaambia polisi kila mtu ataweza kujua kuwa nilibakwa.
Nilibakwa. Ehe.
Kwa hivyo unapata hata kama ni wazazi wa msichana akishawaambia nimefanyiwa hili na hili, wanamwambia hiyo ni aibu sana, usiambie mtu.
Mhm. Mm.
Unaona wanazuia ile unyanyapaa na ile aibu ama ile kuchukua hiyo blame.
Ehe. Kweli. Mm.
Unaweza blame ukaambiwa wewe ndio hujalea msichana, wewe ndio umeacha msichana wako avae nguo mbaya, jambo kama hilo.
Mm. Mhm. Kama mzazi.
Ndio, jambo kama hilo kama mzazi.
Mhm.
Kwa hivyo sasa hapo ndio unapata wazazi ya kuwa wanakosa kusukuma na kufuata ile channel inafaa ya kureport, na ndio hizi ziweze kurekodiwa na itasaidia sana kutengeneza hizi regulations.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo jambo ambalo tumetengeneza ni hizo safe space, na pia ukienda shule kama mnafanya campaign kuongelesha wasichana, mnaweza mkawaambia na mkawaambia watawaona kando, ama mnaweka zile kama ni suggestion box.
Mhm. Mhm. Kweli. Mhm.
Kwa kifupi ni kuweza kuhakikisha ya kuwa mmeweza kuficha hizi identity ili mpate ile data ya ukweli.
Kweli.
Na pia kama kuna yule ambayo anaweza funguka mbele yenu, hawezi funguka kwa watu wa nyumbani, ataweza kuambia na msaidie.
Mhm. Mhm. Kweli, hiyo ni njia sawia kabisa.
Ndio.
Na ukiangalia kwenye tamaduni potovu za jamii, ni baadhi kwamba awali zama za kale kulikuwa na tamaduni hizi za jamii ambazo ziliathiri sana.
Ndio.
Kwenye upande mwingine manake ambapo tunaenda kiwango ambacho tunaenda ni modern.
Naam.
Sasa tunasema kwamba tamaduni hizi, mna mikakati ipi ya kumaliza tamaduni hizi potovu, kwa sababu ndo zinachangia hususan. Sasa msichana mwenye hajakeketwa kwa jamii anaonekana tofauti na wengine, unaona, so inaathiri sana mawazo na fikra za jamii nzima.
Ndio.
Labda kwenye wazo hili mko na mikakati gani kusuluhisha swala hili hasa kwa wasichana?
Kwa sasa tuna focus na kuongelesha watu ambao ni wanarika. Unajua kuna wale wazee ambao sasa walikuwa wanapass hizo mila kwa wasichana.
Mhm. Ni kweli.
Kwa hivyo kwa sasa ukiweza kuongelesha kizazi ambacho ndio wazazi wa kesho, ukiwapea ile information, kwa hivyo unahakikisha ya kwamba umewaelezea umuhimu na pia matatizo ambayo yanatokana na mambo kama ukeketaji.
Mhm.
Na pia wanaume tunajaribu kwa sasa kuwaweka pia kwa hizo campaign.
Unapata ya kuwa wanaume ni kama wao ndio custodian wa hizo mila. Kwa hivyo ukiweza kuongelesha wanaume, unawaelezea na unawaambia umuhimu na pia unawapea dangers za hizo vitu. Na tunasema ya kuwa wanaume wakiweza pia kusupport hizi campaigns, itakuwa ni rahisi sana kumaliza hizi mila ambazo zinadhulumu wanawake ama wanaume. Ndio.
Labda wengi wangetaka kujua hasa hususan, manake tumeegemea sana kwa upande wa wanawake.
Ndio.
Dhuluma za wanaume ni zipi hususan? Labda ukizitaja, ukiziorodhesha ili wengi waweze kufahamu. Kuna zingine ambazo zinafungamana na zile za wanawake.
Ndio.
Labda ni zipi ambazo wengi wangetaka kufahamu kama wanaume?
Mingi kusema kweli ni kama tu za wanawake, kwa sababu mingi ni kama zile physical ambapo kuna husband battering. Kwa hivyo kama wewe ni mwanaume na unachapa, unafaa ujue kwamba hiyo ni kudhulumiwa.
Kwa familia.
Usiseme huyu ni mwanamke hawezi niumiza. Hiyo ni kudhulumiwa. Na pia kifedha, pia kimawazo, sorry, kimawazo ama kihisia. Kama kuna mtu ambaye unaishi na yeye na anaweza kukusukuma ama anaweza kukupea stress na ni depression. Hiyo ni dhulma. Ni dhulma kwa sababu hata wanawake kunao ambao ni narcissist.
Ni dhuluma pia.
Na unajua ukiishi na mtu ambaye ni hatari, hata wewe unaweza ukageuzwa kimawazo unakuwa hatari.
Kweli.
Kwa hivyo tunahamasisha wanaume pia wajue wanawake kuna wale ambao wanaweza kuwa wakakuwa ni hatari. Usiseme tu ni wanaume ndio wanasumbua wanawake kimawazo. Hapana. Kama wewe ni mwanaume na unasumbuliwa, unahitaji msaada. Ya, kwa hivyo unaweza enda ukatafuta counseling, ama kama ni jambo ambalo haliwezi likasuluhika, tuna advice ya kwamba ukaweze kutoka mbali na huyo mtu. Vile tu tunaambia wanawake, kama imeweza kukataa kusuluhika, tuna advice ya kwamba uondoke, kwa sababu both physical na emotional violence inaweza ikasababisha kifo na magonjwa mingi, kwa sababu kama umepigwa, umeumia ama umesumbuliwa mawazo, unaweza anza kupata zile magonjwa kama ni hypertension. Ndio maana sasa tunaanza kusema ya kwamba wanaume pia kama unadhulumiwa usikae.
Uripoti.
Tafuta msaada kwanza.
Kweli.
Ripoti, tafuta msaada. Wanaume sasa pia wanaweza wakadhulumiwa kwa njia ya kimapenzi pia pale kazini, ama unapata wewe umeweza kukosa nafasi ya kazi fulani kwa sababu wewe ni mwanaume. Hiyo ni dhulma ya kijinsia. Vile tu ambapo wanawake wengine wanakosa kazi kwa sababu ni wanawake, ama wanahitajika, kama umepata ni boss mwanamke anakuhitaji ukaweze kufanya mambo fulani na yeye ambayo hayafai ili ukaweze kupata kazi. Hiyo pia ni sexual, ya ni dhulma.
Ni dhuluma.
Ndio.
Na labda tukirejelea hapo kwenye ajira, kupewa kazi na ajira, maanake ni kesi nyingi ambazo zimeripotiwa kuhusiana unapoenda kwenye kazi kutafuta ajira, labda kuwe na uhusiano, kuna kutoa rushwa pia.
Naam.
Kama huna rushwa, kuna baadhi ya dhuluma ambazo labda unapelekewa kuzifanya bila kujua, kama ulivyosema kwamba labda dhuluma za kingono, za kimapenzi hizo.
Ndio. Ndio.
Sasa unapata kwamba wanawake pia hudhulumiwa hivyo hivyo ili kupata ajira, wanaume hivyo hivyo.
Ndio. Naam.
Labda ni hatua zipi mmeweka ili kuhakikisha kwamba hili halitokei?
Kwanza tumeongea na watu ambao wanafanya zile tunaita corporate training. Tumeweza ku incorporate mambo ya elimu ya kijinsia kwa hizo training ili ya kwamba mtu akaweze kutambua ambapo unadhulumiwa. Kwa mfano the sexual comments, kama mtu akiweza kila mkikutana ataweza kufanya, anatoa sauti fani kama unaona vile watu wanaweza wakafanya, ama mwingine anaanza kusema wewe, unaona, ama mkiongea badala ya muongee mambo ya kikazi, mtu anaweza akaanza kuongezea, anaanza kukuambia na by the way, unaona.
Kweli.
Ndio maana tunaongeza corporate training. Mkianza kwenda kando na kazi, mkianza kuingilia mambo kama ni ya ngono, uweze kujua ni kama umeanza kudhulumiwa, na ni kwa sababu kuna uwezekano mkubwa usipoweza kukubaliana na hayo mambo, utaanza kupata mashida ya hiyo kazi. Ndio, sasa hiyo ndio tatizo moja.
Okay.
Unaweza ukapata matatizo ya hiyo kazi.
Kweli.
Mambo ingine pia, wale ambao wanatengeneza hizi kama ni the code of conduct ama zile tunaita SOPs na ethics, ndio tunaweza kuhakikisha hizo vifungu.
Ethics.
Kwa nyingi kuna hizo vifungu ndani ambapo ukiwa ndani ya hiyo kazi yafaa ubehave. Kama ni interview, ndio watu wamekuja, we ni mwanaume unafanyisha wasichana interview, unafaa una behave aje?
Kweli.
Unafaa mkitoka hapo unamwambia kazi naweza kupea lakini ndio nikupee. Unaona, sasa hizo ndio mambo ambayo tunahakikisha kuwa hata kampuni na pia hizi mambo ya Serikali wanaweza ndio kuweka hizo clauses huko ndani ndio upate ya kuwa wanawake ama wanaume wako protected.
Serikali. Ah, kweli kabisa.
Ndio.
Na labda katika swala unadhania serikali inatakiwa kufanya kipi? Kwa sababu unapata kwenye mahakama unapata kwamba hizo kesi huenda zikakosa kusikizwa, zikatajwa lakini zikakosa kusikizwa, ukapata kwamba zimeahirishwa, zimetupiliwa mbali.
Ndio.
Ni kwa sababu ya visa ambavyo labda ni nini hutokea, unapata kwamba mashirika ambayo ni ya kutetea haki za kibinadamu yamewasilisha hizo kesi, lakini baada ya miezi miwili ama mwezi mmoja unapata kwamba hiyo kesi imetupiliwa mbali, hakuja kuwa na kesi ambayo ukifuatilia unapata kwamba hiyo kesi haipo ama faili haipo kwenye hiyo kesi. Hiyo ni visa ambavyo vimeripotiwa mara kwa mara. Labda kwenye swala hili, hiyo ni changamoto ambayo umepata mojawapo, mnakumbana nayo kivipi kwenye kesi za mahakama za dhuluma?
Naam. Jambo moja ni kuwa tunaweza ku cooperate na justice system, kwa maana hiyo ndio tu mahali ambapo unaweza ukapitia ili mtu akaweze kupata haki yake. Na mambo mingi inafanyika ni kwa sababu ya corruption. Kwa hivyo hii ni kupigana na corruption kama jambo ambalo limeweza kukithiri nchini mwetu, na ni kuhakikisha kuwa hizo file kupotea.
Kweli.
Unajua hiyo ni corruption, na hasa inatokea wakati ambapo mtu yule unashtaki ni mtu ambaye ana uwezo, pengine ana uwezo wa status ama ako na uwezo wa kifedha. Kwa hivyo anaweza aka-influence wale watu ambao wako huko ndani. Wengine wanaongea hadi na judge, na unapata mwathiriwa hajaweza kupata haki yake.
Kweli.
Kwa hivyo jambo ambalo ni kuwa na discussion ya judicial system, na serikali yetu kwa mfano iliweza kudeclare ya kuwa ina support wanawake. Kwa hivyo huenda siku ambazo zinakuja, and we hope so, mtu ambaye ataweza kufanya hizo mambo ataweza kuwa na kupata na sheria, ataweza kudiliwa vikali. Ndio maana sasa serikali yetu sasa imeweza kupromise ya kuwa ita protect wanawake. Na judicial system ikifanya hivyo basi tutakuwa sawa.
Kweli. Labda ni changamoto gani ambazo umepata kwenye nyanjani kuhusiana na kesi kama hizi za dhuluma za jinsia?
Naam.
Labda kwa kumalizia tu, ni changamoto zipi ambazo umekumbana nazo?
Changamoto ni mingi. Ya kwanza ni watu kukosa information.
Kweli.
Kwa hivyo wewe umeenda pale unaweza ona kitu, mtu ambaye hata unatetea hata ajui amekosewa. Unaona hiyo changamoto kwa mfano. Unapata mtu yeye amedhulumiwa. Kwa mfano umeweza tu ukitembea mtu anakushika ama anakufanyia jambo ambalo halifai. Hilo ni jambo mimi mwenyewe kama binafsi nimekutana nayo mahali. Unatembea tu unaona mtu hajui mwingine anaenda anamshika sehemu ambazo hazifai.
Hazifai.
Kwa hivyo wewe hata unajaribu kumwambia vile haifai, mwenye hata unatetea hata yeye hana shughuli, ajui, ni kama ni kawaida.
Hana shughuli. Ni kawaida.
Sasa hiyo watu kukosa ya knowledge na information kuhusu hizi mambo ni changamoto moja ambayo ni kubwa sana, but tunajaribu kukumbana nayo kwa kuelimisha watu kuhusu their rights, especially the sexual and the gender related. Na pia jambo lingine ni hiyo corruption ama hiyo justice system kukuwa na hizo changamoto, na hiyo ni jambo ambalo limeweza kufanya wa many people wenye wanafanya hizi vitu hawajaweza kupata punishment. Na wale watu ambao wameathiriwa hawajaweza kupata.
Kweli.
Tunaweza sema pia sheria zetu hazija define kabisa hizi cases, nini ni nini. Kwa hivyo ingekuwa ni muhimu tukiambiwa idefine kabisa, katiba iseme ukifanyiwa hivi umekiuka haki.
Umekiuka haki.
Umekiuka haki na hii ndio inafaa itendeke. Na unafaa uchukuliwe, ufanyiwe hivi. Unaona hizo channel zote za reporting.
Kweli, kweli.
Yeah, kwa hivyo hiyo ni changamoto nyingine ambayo tunakutana nayo. Naam.
Tunashukuru sana. Labda kwa kumalizia, ni jambo gani ambao ama ni wito gani ambao unao kwa wale watazamaji wetu ambao wanatutazamia huko ili waweze kufahamu, labda una jambo ambalo ungetaka kushare na wao ili waweze kujua, kutathmini hali halisi kuhusu jinsi ya kuripoti visa hivi na bila kujificha, na ni mamlaka gani husika ambayo inastahili kuchukua kesi hizo na kuwasilisha mahakamani, la sivyo wajue ni mbinu gani wanatumia kutatua. Manake ukiangalia vijijini machifu wamekuwa kipaumbele kupelekewa hizi visa, lakini baadaye unapata hizo visa havijawasilishwa kwenye mahakama, na baadhi ya polisi pia wamepelekewa visa kama hivi, wanachukulia tu hatua za juu juu na kumaliza kesi hizo kama jamii.
Naam.
Labda ni hatua gani ama wito gani ungependa kutoa kwa mara ya mwisho?
Mimi ningependa kuwasihi Wakenya wenzangu, wanaume kwa wanawake, tukumbuke kuwa sisi, hata kama wewe hilo jambo halikuaffect direct, kuna wakati ambapo utakuwa mzazi. Pia kuna wakati ambayo kama ni dada yako ama ni mama yako ataweza kupatana na hizi cases. Kwa hivyo ningependa kuwasihi sisi wote tuzingatiane ili tuweze kucampaign kumaliza hizi visa. Na kwa masuala ya kuripoti, tunaweza tukaambia kuwa unaweza ukaenda polisi, na pia kuna mashirika mengine ambayo yanatetea haki za kibinadamu na hasa the GBV centers ambazo zinapatikana kwa mashirika tofauti kwa counties zetu. Unaweza ukaenda pale ukasaidika. Na kama ambapo pia unakaa inakufanya ukuwe vulnerable kwa hizo vitu, kuna safe houses na kuna mashirika ambayo yanaweza ukaripoti na ukasaidika. Kwa hivyo unaweza ukaomba ushikanishwe na mashirika ambayo utaweza kwenda huko na ukuwe salama. Naam.
Shukran sana Ann Mwaiki kwa nafasi hii kuweza kufika kwenye studio zetu kuweza kujadili masuala ya dhuluma za kijinsia.
Asante.
Kuna mengi ambayo nimejifunza kutokana na dhuluma za kijinsia na nitapeleka ujumbe kwa wenzangu pia waweze kufahamu hilo. Na nadhani mtazamaji ameweza kupata ambalo ameweza kushika kutokana na dhuluma za kijinsia na ni kipi ambacho anastahili kufanya. Mtazamaji popote, popote ambapo ulipo, tunasema ni asante kwa kuungana nasi hadi mwendo wa saa 6:30. Imekatika dakika moja baada ya saa 6:30, lakini kwa sasa na kuacha mikononi mwa habari ambazo zinakujia mwendo wa saa 7 kamili. Tunasema shukran Anna kwa kufika mahala hapa. Tutakualika tena siku nyingine kujadili masuala kama haya.
Asante.
Na karibu sana. Na mtazamaji, jina langu ni Emmanuel Marwa na kutakia mchana mwema.